Mikutano hii ni mikutano ambayo tumejiwekea mpango wa kila mwaka kwamba kila sekta za muungano na ambazo sio za muungano ziwe zinakaa pamoja, zinabadilishana uwezo. Kama kuna changamoto tunajitahidi jinsi ya kuzitatua kwa pamoja, kwa sababu nchi ni moja. Kwa hiyo mkutano huu wa leo ni mwendelezo tu wa utaratibu ambao tumejiwekea ili kuhakikisha kwamba nchi yetu tunaisukuma kwa pamoja. Mkutano umekuwa enda vizuri, tumeongea mambo mengi ambayo yatasaidia sehemu zote mbili za muungano. Tumeongelea jinsi ya kurasimisha wataalamu wa SMZ kufanya kazi SMT na wataalamu wa SMT kufanya SMZ bila vikwazo. Tumekubaliana kubadilishana uzoefu kwa upande wa wenzetu visiwani kwamba miradi mikubwa ya kimkakati ambayo tunaitekeleza huku, Standard Gauge, Mwalimu Nyerere Hydropower Plant, madaraja makubwa haya ya awami ya Tanzanite, tuchukue wataalamu wao kusudi nao waweze kupata benefit ya experience ya miradi hii mikubwa.
Vikao hivi ni mwendelezo wa vikao vya mashirikiano ambavyo maelekezo ya kufanyika kwa vikao hivi yametoka serikali zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kimsingi tunatakiwa taasisi wizara hizi kufanya hivi vikao na baadaye tuweze kuripoti back yale ambayo kwanza ufanyikaji wa hivi vikao, na pili kwenda kueleza yale mambo ambayo tumekubaliana. Na kuna mambo mengi ambayo tumekubaliana, mambo ya msingi kabisa. Yapo mambo ya mashirikiano katika swala zima la kuongeza ujuzi kwa watendaji wetu. Kuna mambo ambayo tumekubaliana, mengine tuyaweke katika utaratibu ambao utakuwa kama ni mwongozo wa utekelezaji wa yale ambayo tumekubaliana, kwa maana kwamba kuna baadhi ya MOU tumekubaliana ziandaliwe baina ya taasisi zilizokuwepo upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zilizokuwepo Zanzibar, na tumekubaliana kwamba MOU hizi ziandaliwe haraka ili tutakapokuja kwenye kikao kinachofuata tayari MOU hizi zimeshafanyika. Lakini nyingine kubwa ambalo tumekubaliana ni vizuri tukawa tuna ratiba ya utekelezaji wa haya ambayo tumekubaliana, na hili ni jambo la msingi kwa sababu itaweza kutusaidia kufanya ufuatiliaji wa yale wa utekelezaji wa yale ambayo tumekubaliana.
Nimelipokea kwa nia nzuri kabisa, yani, kwa sababu swala la uzoefu ni swala muhimu sana. Kuna program hizi ambazo wahandisi wakati wanahitimu wanakuwa nazo, tunaziita Sub Structure Apprenticeship Program. Hizi program muhimu sana kwa wahandisi, hususan wahitimu wale wahitimu. Kwa hiyo watakuwa na uwezo wa kwenda sasa bara na wao kujifunza miradi mikubwa mbalimbali ambayo ya mikakati inaendelea, lakini hata wenzetu na wao kutoka Tanzania bara, mhandisi pamoja na maarchitect watakuwa wanakuja Zanzibar katika miradi mikubwa ya airport, lakini kuna miradi ya bandari ambayo inayokuja baadaye huko. Kwa hiyo tutakuwa tunabadilishana kujifunza, lakini hata wale wahandisi wazoefu wanahitaji na wao vile vile kupata added value, kupata vitu vya ziada. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kujifunza, lakini vile vile mwisho wa siku tunahitaji wahandisi vile vile waweze kufanya kazi kutoka Zanzibar, waweze kufanya kazi bara, na kutoka bara waweze kufanya kazi Zanzibar kupitia mashirikiano, makubaliano maalum ambayo tunaenda kuyatekeleza baada ya mkutano huu.
Katika mafunzo haya tunasema kwa kushirikiana na serikali ya wenzetu Tanzania Bara, kwa upande wa wakala barabara nimelichukulia ni jambo jema, kutokana na kwamba wakala wa barabara ya Zanzibar ni changa, inahitaji mafunzo zaidi, inahitaji kukua, na kama tunavyosema kwamba Zanzibar network yetu ukitizama ni ndogo zaidi, kwa hiyo maendeleo inawezekana tukapata kwa haraka zaidi tutakavyokujifunza. Kwa hiyo ni jambo jema na ni jambo zuri, kwa hiyo nalipokea kwa bashasha, na hata hivyo italeta chachu ya maendeleo kwa Zanzibar. Kwa hiyo.
Msingi mimi ninafurahia jitihada hizi ambazo zinawekwa kati ya serikali hizi mbili, kwa maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa hasa kwenye eneo la ujenzi. Kwa maana tunafahamu kabisa maendeleo ya nchi yoyote yanahitaji miundombinu thabiti. Kwa hivyo kupitia mashirikiano kama haya, tunaamini kabisa kama yakienda vizuri kama ambavyo tumeyapanga, Basi tutapata fursa ya kujengeana uwezo baina ya wataalamu wa pande zote mbili, na mwisho wa siku kama nchi tutafika kwenye malengo yale ambayo tunayategemea.